Tumekuja tumesema tumepotelewa na mtu mmoja. Sasa hivi tukiwa hapa tumeshuka pale kwenye gari, kuna mtu ananiambia kuna bwana wa pili amepatikana. Kijana wa kiume miaka 19 ameonekana huko amekufa kwenye maji kutokana na haya mafuriko. Kwa hiyo tathmini ya awali ni ile ambayo tulifanya jana haraka haraka, ambayo inatuambia mkuu wa mkoa, kwa tathmini hii fanya kila unalofanya uende. Kuna watu wamegeuza mazingira haya kufa kufaana. Kwenye mafuriko haya, wengine tunapambana kunusuru mali zetu, wengine wanapambana kutuhifadhia mali zetu. Sijui kama mmenielewa hapa. Watu wengine tumekwenda pale na hiyo taarifa tumepewa jana kwamba bwana, huko wakati watu wanakimbia kunusuru mali zao, kuna wengine wanakwenda kuwahifadhia hizo mali, lakini hawatawarudishia. Sasa mtu anahifadhi vipi mali yako alafu akurudishie? Huyo maana yake nani? Mwizi. Sasa nimekwenda kule nimegundua kitu kimoja. Jana wamekamata watu watatu. Jana wamekamata watu wangapi Shaka? Watatu. Hawawezi wakawa watatu, watu hao walikuwa wengi sana. Mimi nasema watu hao ni watu wabaya, watu wa hovyo, watu wamelaaniwa kuliko watu wote duniani. Haiwezi ikawa mwenzako yuko kwenye shida hiyo ya maji anakuja, anajaribu kunusuru watoto, kumnusuru mke wake, na siku hizi wanawake nao wana nguvu za kutosha, wengine wao ndio wanawanusuru waume zao. Alafu katika zaga kama hilo, wewe unakaa kunusuru familia yako, yeye anaingia ndani kuchukua kile unachoacha wewe kuchukua.